Pep Guardiola hatotoa ushauri wowote kwa meneja mpya wa Manchester United Ruben Amorim wakati Manchester City watakaposafiri kwenda Sporting wiki ijayo. United ilithibitisha uteuzi wa Amorim Ijumaa, ambapo meneja huyo wa Sporting atachukua rasmi majukumu yake kuanzia Novemba 11 baada ya kukamilisha muda wake wa notes nchini Ureno. Kabla ya kuondoka kwenye uwanja wa Jose Alvalade, ataongoza mechi tatu zaidi ikiwemo dhidi ya City katika ligi ya mabingwa siku ya Jumanne. Hiyo itakuwa mechi yake ya mwisho ya nyumbani akiwa na Sporting. Guardiola alimpongeza Amorim wiki iliyopita baada ya habari kwamba alikuwa lengo kuu la United na kuna uhusiano mwingine na City kwa kuwa Blues wamemteua rafiki wa karibu wa Amorim, Hugo Viana, kuwa mkurugenzi wao mpya wa michezo. Hili limesababisha uvumi kwamba Amorim angeweza kuvutiwa na City kwa nafasi ya ukocha ijayo, lakini ripoti hizo hazikuwa sahihi. Badala yake, Amorim atajaribu kufanya kile ambacho mameneja watano wameshindwa kufanikisha wakati wa enzi ya Guardiola na kuifanya United kuwa timu yenye nguvu tena. City itawakaribisha United Disemba 15 katika moja ya michezo mikubwa ya kwanza ya Amorim akiwa na United. Na Guardiola alisema Ijumaa, "Karibu United, karibu Uingereza, nampongeza. Tutaongea Jumanne ijayo. Mimi si mtu sahihi wa kutoa ushauri kwa wenzangu. Wana watu wengi United ambao wanaweza kumpa taarifa kuhusu kinachoendelea United." Wiki iliyopita Guardiola alimwaga sifa za Amorim akizungumzia ushindi wa mabao 5-0 wa City dhidi ya Sporting mwaka 2021 mara kadhaa tangu ziara yao ya mwisho Lisbon. City walikuwa wakali siku hiyo na Guardiola amesisitiza mara nyingi kuwa matokeo hayo yaliyofanya waonekane bora zaidi kuliko walivyokuwa. Yote ninayoweza kusema ni kuhusu uzoefu wa kucheza mara mbili dhidi ya timu ya Ruben ya Sporting Lisbon msimu mmoja au miwili iliyopita, na shinikizo lilikuwa zuri sana, alisema. Kwa hiyo ni meneja mzuri. Ninasikia Manchester United wanamfikiria, ni kwa sababu ni meneja mzuri. Manchester United hawateui mameneja ambao si wa kiwango hicho. Hivyo kwa miaka 5, 6, 7 iliyopita hatuwezi kusema hawafai kuiongoza Manchester United. Kitakachotokea sijui, kwa sababu kile kilichotokea hapa, kutokana na uzoefu wangu hapa, hakimaanishi kitafanya kazi kwa wengine. Kila mtu ni tofauti. Meneja ni timu, klabu, miundo, afya, madaktari, wachezaji na ni mambo mengi. Kilichotokea hapa hakimaanishi kitafanyika mahali pengine.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.